فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema naomba ufafanuzi kuhusu nia ya sala. Je, nini hukumu yake? Jawabu ni kwamba nia katika sala ni wajibu, kwa maana ni lazima. Mtu hawezi kusali bila ya kuwa na nia. Lakini tu ifahamike, nia inayokusudiwa ni makusudio moyoni, kukusudia moyoni kwamba anasali sala fulani wakati ule kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Akishakusudia moyoni mwake hayo, na bila shaka mtu aliyokuwa akienda katawadha katika wakati wa sala fulani anajua sasa hivi sala ile imeingia wakati wake, na katawadha kwa ajili ya sala ile, na ameshasimama kwenye msala kuelekea kibla, na anajua kwamba anasali rakaa ngapi kwa ajili ya sala ile, basi hayo yote yanatosha kuwa ni nia katika moyo wake. Ama nia ya matamshi kama kusema usalli lillahi ta'ala faridata kadha, ta'ata lillahi wa lirasuli, na mfano hayo, hili nia ya matamshi haikuthibiti katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha matamshi ya nia, lakini ameonyesha kwamba nia ni lazima iwepo. Kwa hivyo nia ni lazima katika sala, lakini mahala pake ni moyoni. Inatosha mtu kunuia katika moyo. Labda tukitoa mfano, wakati gani mtu anakuwa hana nia na kwa hiyo sala yake haikubaliki. Nitakupeni mfano ambao ni mwepesi. Katika sala ya alfajiri kuna sunna ya kabla yake, sunnat alfajr, ambayo inasaliwa rakaa mbili kama sala ya alfajiri, na bila shaka sunna inasomwa sura baada ya al-Fatiha. Kwa hivyo sala ile ya sunnat alfajr imefanana sana na sala ya alfajiri. Sasa iwapo mtu atakusudia kusali sunna ya alfajiri, na yeye si katika wanaotamka nia, lakini nia yake iko moyoni, kasimama kusali sunnat alfajiri, akaanza akaingia katika sala, halafu baadaye akasema pengine mimi sitowahi kusali faridha. Ndani ya moyo wake katika sala akaona bora hii iwe ndio sala ya faridha. Basi huyo bila shaka ile haikubaliki, kwa sababu sala ile ilikuwa kanuia kama ni sunna ya alfajiri, sio salat faridhat alfajr. Amekusudia sunna alfajiri, hata ikiwa inafanana sawa sawa kwa kila kitu, lakini yeye alipoingia katika sala kaingia kwa nia ya kwamba ile ni sunna ya alfajiri, sio alfajiri. Kwa hivyo hapo anaambiwa hana nia. Lakini ikiwa kasimama katika msala kwamba sasa hivi ninasali katika moyo wake sala ya alfajiri ambayo bila shaka ni rakaa mbili, anafahamu hivyo vipi anaisali, na kisha elekea kibla, basi akiingia katika sala wakati moyo wake anakusudia kwamba ile ni sala ya alfajiri, bila shaka itakuwa ni sala ya alfajiri, hata ikiwa hakutamka matamshi. Bali hata ikiwa ni mwenye kutamka matamshi, akiwa atatamka vinginevyo kwa makosa, kwa sahau, au yani kwa kughafilika, akisema nasali sala ya dhuhuri kumbe la asiri katika moyo wake, lakini alikuwa anakusudia la asiri, basi itakuwa la asiri, kwa sababu nia inayokusudiwa ni ya moyoni, sio ya ulimini. Kwa hivyo nia, naam, ni muhimu katika sala. Wengine wanasema ni nguzo katika nguzo za sala, wengine wanasema ni sharti katika masharti ya sala. Sala haisihi isipokuwa nia iwepo, lakini mahala pake ni moyoni, nia ya moyoni inatosha. Ama hayo matamshi ni baadhi tu ya wenye ilmu waliyapendekeza kwa mtu ambaye hajui nini kunuia. Kwa hivyo wakawaambia sema kadha kadha kadha, na wengine wakasema ikiwa mtu anataka kuitilia nguvu nia yake ya moyoni kwa matamshi ili moyo wake uwe hadhiri pale ambapo anaingia katika sala, wakasema akitaka kufanya hivyo anaweza kuitamka hiyo nia ili kutilia nguvu ile nia ya moyoni. Kwa hivyo ikiwa mtu anafanya hivyo, yani sio kwa kusema kwamba hivi ni lazima au ni sunna, akataka kutilia nguvu nia moyoni, ni khiari yake, si kwamba anaambiwa ni haramu, lakini Si lazima jambo hilo na si katika sunna. Mtu anaweza kutosheka na kusoma zile adhkari za kuingilia katika sala moja kwa moja, akaanza kwa mfano subhanaka allahumma wa bihamdika mpaka akimaliza wala ilaha ghairuka, akasema Allahu akbar, akaingia katika sala moja kwa moja bila kutamkania. Hiyo inatosha. Wallahu a'lam.